Mtoto mmoja wa kiume wa rais wa Guinea Ikweta amewekwa mbaroni kwa tuhuma za kuuza ndege ya shirika la ndege la taifa hilo kinyume na sheria. Vyombo vya habari vya serikali vilisema Ruslan Obiang anadaiwa kuuza turboprop yenye viti 74 kwa kampuni iliyoko visiwa vya Kanari. Uchunguzi ulianza mwaka jana ilipogundulika kuwa ndege hiyo ilitoweka ilipokuwa ikifanyiwa matengenezo ya kawaida nchini Uhispania. Mshukiwa huyo alikuwa akiendesha shirika la ndege ya Guinea Ikweta, nchi ambayo iko mikononi mwa familia ya Rais Obiang Nguema ambaye amekuwa madarakani kwa miaka 43.